Jana muda wa majira ya saa 8 mchana ilianza mvua kidogo tu. Baada ya hapo mvua ilizidi kuja kwa upepo mkali sana. Tulijaribu watu kuvumilia, lakini hali haikuweza kuvumilika. Kama sisi wafanyabiashara hapo Mswahili, mwalo wa Mswahili Mkuyuni, mvua ilipozidi upepo ukapungua kidogo, ukuta wa sheli ambayo iko jirani hapo Mswahili ulipasuka. Maji yalikuja kwa kasi sana kiasi kwamba hata sisi tulijaribu kuokolewa na watu na baadhi ya vifaa, lakini sisi mamalishe kama sisi vyombo vingi vilienda ziwani, hata biashara hatuna mpaka sasa. Mali zetu zimeteketea mpaka sasa hivi tupo tu tunahangaika. Kwa kweli tunaomba serikali itusaidie kwa hilo, kuweza kututengenezea madaraja yaliyo imara na mitaro yenye ubora zaidi.
Siku ya jana ile mvua ya mchana ilileta madhara makubwa sana, kwa maana kuna baadhi ya nyumba huku zimevunjwa, lakini halikadhalika nyumba zote zilizokuwa katika mtaro huu ambao waliojenga unakuta wanajenga wanaingia mpaka kwenye mtaro huu wakauhamisha ukawa mdogo. Kwa hiyo kutokana na mvua ilivyonyesha jana ikapitia nyumba nyingi sana zimevunjika huku juu, lakini halikadhalika imekuja hapo makaburini, imevunja makaburi, imepitia ndugu zetu ambao tuliwastiri miaka mingi iliyopita. Mpaka jana hiyo jioni kuna mafuvu tukaokota na mifupa tukawa tumeistiri, lakini bado hii zoezi linaendelea mpaka saizi. Mpaka saizi hapa tumesha okota mifupa mingine mpaka saizi ipo, tunakusudia kuistiri muda sio mrefu, na bado mengine hii hapo unaiona inaonekana. Kwa hiyo hayo ndio madhara ya mvua hii, na ndio maana leo hii unaona tupo hapa watu mbalimbali, jinsia mbalimbali, kwa sababu hii tukio limetokea kwa ujumla hatujawahi kuliona. Ndio.
Kifusi pembezoni mwa mtaro wanavutia kwao ili kupata maeneo ya kujenga. Ndicho kilichosababisha zaidi mmomonyoko kuelekea kwenye makaburi. Kwa sababu mtaro ulikuwa unapita huku kwenye hilo safety tank hilo huko, ndio mtaro halisi wa ulikuwa unapita huko maji.
Kuonyesha ili kaburi iliyokuwa mwisho hapo ni kaburi ya mke wangu aliyefariki mwaka 1997. Bwana, na tarajia nilihamisha kwa sababu imekuwa katika ukingo na hofia linaweza likabomoka wakati wowote. Bwana, sasa nitaka nilihamishie katikati.
Kilichotokea hapa ni athari ya mvua ya jana, ambao ukiangalia maji mengi yalitoka mlimani yakiwa na mkondo mkubwa sana wa maji, yameleta mawe, uchafu wote huko juu. Lakini kwenye huu mkondo wa maji maarufu kama mto wa Kang'anga au Konda Mswahili, huu mto umepakana na makaburi ya ndugu zetu Waislamu. Kwa kilichotokea baada ya maji kupita mengi, asubuhi baadhi ya mabaki ya miili ya binadamu yakaonekana pale daraja la nini la Mswahili. Kwa hiyo kilichofanyika, tumeitana uongozi wa kata, polisi Igogo, hadi uongozi wa wilaya na uongozi wa msikiti wa hapo Lukmani ambao ndo hapa wanahifadhi waumini marehemu. Kwa ndo waendelea na hii kazi ya kupita sehemu ambayo tunaona mabaki hapo, tunachukua, alafu baadaye taratibu zao zitafuata za kidini, watahifadhi hayo mabaki. Kwa ndo kinachoendelea mpaka sasa.
Subscribe MCL Digital.